Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa ASAM Online TV, na leo katika ripoti za ASAM Online TV tuko katika ukumbi wa Michenzani Mall katika semina ya waandishi wa habari, ukiwa nami mtangazaji wako Zena Said, nyuma ya kamera Jabir Rizwan. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa mwanzo kupata video zetu.
Wazanzibari wote hawa 1,100,000 tujalie uwakusanye katika hospitali chache hivi. Kama kuna mtu ana mafua, kuna mtu ana uwasho, tumeelewana? Kuna mtu anaumwa na kichwa, kuna mtu kapata ajali, kuna mtu anataka kusafisha figo, si ndio? Kuna mtu kavunjika mguu. Sote tupo katika tunasubiri daktari bingwa atuhudumie. Si kuna chansi ya kwamba daktari bingwa kwanza atamhudumia alopata mafua, si ndio? Kwa sababu kafika mwanzo, si ndio? Na wewe ambaye umevunjika mguu umefika mwanzo, lakini itabidi kwa sababu ndo huku, yani umefika mwisho, si ndio? Na kibinadamu inawezekana wengine hatutokuwa radhi kusema nini, huyu mwenzetu aanze mwanzo, na utakasirika. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo utaratibu huu tunauweka maana yake nini? Kwamba matibabu yanakwenda kwa mujibu wa mahitaji. Kwa hivyo kama mwenzao kavunjika mguu, manake akaonane na daktari bingwa ambaye anahusiana na changamoto ile. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo hapa manake tunawapa fursa madaktari bingwa waweze kuhudumia matatizo mahsusi ambayo yana nini? Yanawakwaza wale wagonjwa. Si tumefahamiana? Kwa hivyo hatuwezekani kwa kusanyika sote kwa pamoja, mwenye kichwa, mwenye uwasho, alovunjika mguu, anataka kufanywa vipimo fulani vikubwa, nyote katika pahala pamoja. Kwa hivyo hii utaratibu wa rufaa maana yake nini? Wewe mwenye uwasho una kichwa leo umeamka asubuhi nyumbani kinakuuma, utaanza wapi? Hospitali za chini. Kama kichwa hicho kitakuwa sasa ni endelevu, maanake yule kishamshinda yale matatizo, si ndio? Yeye atakupa rufaa kwa daktari bingwa. Si tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo hii inatufanya sote kwa wakati mmoja tupate huduma sote ambao tuna mahitaji. Lakini tukikusanyika pamoja, athari nyingine, wewe unakwenda hospitali kuanzia asubuhi mpaka saa 12, huyo daktari utamuona? Hujamuona. Nyote mmekusanyika pamoja, si tumefahamiana? Kwa hivyo huu utaratibu wa rufaa, manake mimi nitatawanyika Saheri, huyu kaenda Lumumba, huyu kaenda Mnazi Mmoja, lakini kila mmoja anakwenda kwa mujibu wa mahitaji yake. Kwa hivyo kila mtu atapata huduma kwa muda mchache. Lakini jambo jingine ambalo vile vile linatusababishia kwamba tuweke lazima utaratibu wa rufaa ni swala zima la mfuko. Unajua huu mfuko umefanyiwa tathmini, si ndio, na mazingatio, ili uende namna gani uweze kuwahudumia wanachama kiharama. Sote tunajua matibabu ni harama, si ndio? Na sisi tunalipa madaktari, na hawa madaktari kila mmoja ana harama zake. Mimi nikikupeleka kwa daktari bingwa haina maana nitamlipa 5,000, si ndio? Nitamlipa 40,000, 50,000, 60,000. Hivi mko radhi unaumwa na uwasho tu uende kwa daktari bingwa tumlipe 50,000? Si tumefahamiana vizuri? Unawashwa tu una kipele tu ambacho kinatumbuliwa tare na tunasema yule daktari wa kawaida yule clinical officer, si ndio? Anaweza kufanya. Kwa nini asifanye kazi hiyo? Sasa hata ile manpower yetu tunaweza tukaidistribute vizuri na kila mmoja anaweza kupata huduma kwa wakati. Kwa hivyo hili vile vile ni la msingi, kwa maana kwamba laiti kama tungeruhusu watu wote wende katika hospitali kubwa, huu mfuko nafikiri baada ya mwaka tu utafanya nini? Utakufa. Si tumeelewana? Kwa sababu kuna kitu walosoma hesabu, nafikiri wenyewe waandishi wa habari mnasoma hesabu, si ndio? Sisi tuna kitu tunakiita a unit cost, harama za kumhudumia mgonjwa mmoja. Na sisi kila mwezi tunapolipa madai kwa watoa huduma, hicho lazima tukiangalie. Kwa mwezi huu wanachama waliokwenda, harama ya mgonjwa mmoja kwa jumla yao waliokwenda, si ndio? Tulipata kulipa kiasi gani?
Kwa hivyo ikiwa kwamba wengi wanakwenda katika hospitali za juu, manake hiyo gharama itakuwa nini? Itakuwa kubwa na mfuko utalipa gharama kubwa. Lakini ikiwa hii mgawanyiko, huyu kaenda hospitali ndogo, huyu kaenda ya kati, kwenda kubwa, kwa mujibu wa mahitaji, manake gharama tutakazolipa, ule wastani wa gharama unakuwa nini? Ni mdogo, kwa sababu huku tumelipa 150,000, si ndio? Huku tumelipa 900,000. Kuna wengine tunawalipia milioni 2 sisi kwa session moja tu anakwenda kupata matibabu, si tumefahamiana? Wengine kwa mwezi tunawalipia milioni 3, hasa watu wanaosafisha figo tunawalipia 3,600,000 kwa mfano, tumeelewana? Wengine zile dawa za kensa zile milioni 2 tunalipa, si tumefahamiana? Sasa tujalie wote hawa tumewapeleka hospitali za juu huko, ndio tunazungumza kwamba uwezo wa kuchangia na vis-a-vis gharama ambazo tukazotumia zitakuwa mwisho wa siku hazioani, manake itakuwa tuna nini? Tuna deficit katika mfuko, tuna mapungufu, tuna nakisi katika mfuko. Lakini hivi sasa hivi tunavyozungumza, huu taratibu tuliouweka, manake hata leo ndio maana tumeamua tumetekeleza kifungu namba 27 cha mfuko kile, si ndio? Matibabu nje ya Zanzibar, ndio tukaweza kufika wapi? Tanzania bara. Tusingeweza kufika kama ingekuwa hakuna utaratibu wa rufaa. Na nataka hili nisisitize kwamba hata ukienda Tanzania bara, wewe ukisema hapo unatuchomoka, si ndio? Unapanda boti na Tanzania bara, utakwenda, huendi Regency moja kwa moja, wala huendi Muhimbili moja kwa moja. Lazima upitie utaratibu huu huu wa dispensary, health center mpaka hospitali ya wapi? Ya wilaya. Baada ya pale ndio watakaweza kuvukisha kwenda hospitali za mkoa. Na lengo ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba mfuko wetu tunauhifadhi ili yoyote ambaye atapata matatizo aweze kupata huduma bila ya kuchangia chochote.
Sasa kwa upande wa Zanzibar au mfuko wa huduma za afya Zanzibar, wao unafuata mfumo wa rufaa ambao mwanachama hatoruhusiwa kwenda moja kwa moja katika ngazi ya juu au ngazi ya mkoa au ya taifa. Anatakiwa aanzie kuanzia zahanati, kituo cha afya, polikliniki au hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nitoe indhari hapo, mfumo wa rufaa huu unafanya kazi ukiwa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa upande wa ZHSF, mwanachama yoyote ambaye yuko ZHSF lazima afuate mfumo wa rufaa akiwa Zanzibar na akiwa Tanzania bara. Kitita cha huduma nilishasema, kitita cha huduma cha NHIF mtu atakayekuwa Tanzania bara atatakiwa akifuate hicho, lakini akiwa Zanzibar tuna kitita chetu cha huduma. Na uchangiaji wa gharama alishaelezea mwasilishaji wa awali. Rufaa kutoka upande mmoja kwenda mwingine tayari nilishasema kwamba Mnazi Mmoja ambayo ndio hospitali ya taifa ndio ina mamlaka ya kumpeleka mwanachama kutoka Zanzibar kwenda Tanzania bara.
Mwenye uwezo wa kwenda kutibiwa Dar es Salaam tatizo la kichwa, ule uwezo wake achangie ndani ya mfuko, na yule mwenye uwezo wa kununua Panadol tu kwa uwezo wake huo achangie ndani ya mfuko. Kuna mwingine yeye anaweza akakaa miaka 5, 6, 7 hajawahi kuumwa hata na kichwa, na yeye pia achangie ndani ya mfuko kwa mujibu wa uwezo wake. Na yule ambaye yeye kila siku akiamka baada ya kushapiga mswaki, kinachofuata kwanza pharmacy au dispensary, halafu tena ndo aendelee na shughuli zake, naye pia achangie kwa huo uwezo wake. Halafu mwisho wa siku, yeyote miongoni mwa hawa watu wanne akipata tatizo lolote la afya, tusimwangalie kwamba huyu kachangia kiasi gani, bali tuangalie tatizo lake linahitaji kiasi gani. Kwa hiyo kile kiasi ambacho kinahitajika sasa mfuko uweze kugharamia kulingana na mahitaji. Kwa hiyo tusije tukamwangalia kwamba kachangia 20,000 na matibabu yake yanahitaji milioni 1. Sisi tuangalie, je, alichangia? Na kama alichangia anahitaji kiasi gani? Milioni 1. Tatizo lake linahitajika kutibiwa wapi hapa? Huyu bwana mpaka apelekwe Dar es Salaam Muhimbili, mpeleke Muhimbili na milioni 1 italipwa na mfuko.
Na kama ulivyoweza kushuhudia mwanzo hadi mwisho wa semina hii ya waandishi wa habari, lengo kuu ni kuelimishana juu ya zoezi la usajili na kuhakiki wanachama. Lakini ulikuwa nami mtangazaji wako Zena Saidi, nyuma ya kamera Jabir Rizwan. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa mwanzo kupata video zetu.